Sana Mheshimiwa Dr. Lemomo Kiruswa. Haya alikuwa anasema kuhusu kupima ardhi na kulipia ni mabadiliko makubwa sana upande wa wananchi. Hivi sasa wafugaji kufika mahali ambapo wanaweza kusikiwa ardhi, wakapimiwa, wakapata hati yao na wakalipia kodi ya serikali. Na namjua alikuwa African Wildlife Foundation, anachokisema na kimaanisha kabisa. Ni hatua kubwa sana mbele kwa Watanzania. Julius, nilikwishamtaja Julius Kalanga Laizer, atafuatiwa na Devota Minja,
Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia jioni hii.
dakika 10.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tumie pia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nia yake ya dhati ya kujaribu kusimamia rasilimali za taifa hili kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwa dhati ya moyo wangu kabisa nimpongeze sana waziri pamoja na naibu wake na watumishi wote wa Wizara ya Ardhi kwa kazi kubwa ambazo wanafanya. Ndio maana leo ukisema tumalize saa hizi, kila mtu anasema tumalize. Hii ni historia. Sisi tulikuwa tunafuatilia bunge nje, wewe ni mzoefu katika bunge hili. Ni kwa mara ya kwanza wizara hii inapata kupita kwa wabunge kuchangia kwa nia njema ya kujenga na kushauri serikali. Tumekuwa na migogoro hii mingi, na katika muda mfupi ambao serikali hii imeingia madarakani, hata mauaji yale ya Kilosa na maeneo mengine ya wafugaji sio kwa kiwango hicho. Kwa nini tusipongeze? Na kumpongeza mtu anavyofanya vizuri ni kumtia moyo afanye vizuri zaidi. Tusiwe na hulka ya kukosoa tu kila siku na kulalamika kila siku. Katika wizara hii, Mheshimiwa Spika, pamoja kwamba sisi ni wadau wazuri wa ardhi, ukianzia Kongwa, Kondoa yote mpaka Arusha na kule kaskazini, lakini kwa hili katika leo sina malalamiko yoyote. Naipongeza wizara kwa kazi nzuri wanayofanya, na kwa kuanzia Monduli wamefanya kubwa sana, kazi kubwa sana. Sisi miaka hiyo ya 88 ardhi yote ya Monduli ilichukuliwa wakapewa wawekezaji wakubwa, kwa hiyo hatukuwa na ardhi. Leo nikisoma hotuba ya kambi ya upinzani wanalalamika rais kurejesha ardhi, mashamba makubwa ya pori kuwarudisha Watanzania. Najiuliza, hawa wanawatetea Watanzania wepi? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, wamefika mahali katika kurasa zao wanaeleza mpaka kuhoji mamlaka ya rais yaliyopewa na kwa mujibu wa katiba kusimamia ardhi yetu kwa niaba ya Watanzania. Wanataka bunge hili liunde kamati ikafanye nini? Na nashangaa kama wenzetu hata utaratibu wa kufuta mashamba makubwa hawajui. Wanauliza hapa, wanasema tuambiwe ni utaratibu gani unatumika. Zinaanza kwenye halmashauri. Lakini bahati nzuri aliyesoma hotuba hii anatoka mjini, ambao wao kazi yao kishaona gorofa wamemaliza. Sisi ardhi ni muhimu sana kuliko vitu vyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumtie rais moyo kwa kudhubutu kurejesha mashamba ya watu waliomiliki. Ukisoma sera ya ardhi ya nchi yetu inasema kugawa ardhi kwa haki na kwa usawa wa raia wote.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Ninyi wengi mnafahamu.
Mheshimiwa Laizer, kuna taarifa.
Na
Mheshimiwa Wilfred Lwakatare, nilikuona.
ningependa kumpa taarifa mzungumzaji anayezungumza hivi sasa. Naomba arejee vizuri kwenye hotuba ambayo tumewasilisha hapa. Swala ambalo limezungumziwa ni kwamba ni kutaka kujua transparency, utaratibu unaofuata, kwa sababu kuna malalamiko kwamba zoezi hili halina transparency, lakini tumeunga mkono sheria yenyewe jinsi ilivyo, tumeiunga mkono bila matatizo.
Taarifa hiyo Julius unapewa, unaipokea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, malalamiko kutoka wapi? Aliyefuta mashamba ni rais. Wao wanapeleka malalamiko kwa Lwakatare, basi akaundue tume. Sisi tunachosema kwa mtu ambaye haridhiki na uamuzi wa serikali afuate utaratibu wa sheria uliopo kudai haki yake. Kulalamika uvunguni maana yake utalalamikia hakina haki wala hakina usawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya malalamiko yanayokuja kwenu tu, lakini sisi hatuyaoni. Tusipoteze muda, tuendelee kurejesha mashamba yale ambayo ni mapori, Watanzania watumie. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna mashaka na uadilifu wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni rais wa wanyonge, hawezi kuwa sehemu ya kumwonea mtu yoyote, lakini na wengine wasiwaonee wengine. Hili ni genge tu walianza mwaka jana kutaka kushawishi kwamba kwa nini watu wanyang'anywe mashamba. Tutaendelea kunyang'anya kwa mujibu wa utaratibu ili wote tuwe na haki ya kutumia ardhi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tunasema tunaungana na serikali, mashamba mengi ambayo hayajaendelezwa warejeshee Watanzania wanyonge waweze kulima, waweze kufuga, na sisi tujione hata watu wasio na fedha ya kumiliki maeneo makubwa, serikali inaweza ikatutetea tukapata madogo tukaweza kutumia kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Songeni mbele, tumpongeze Rais. Tunaungana bunge hili kwa ajili ya kazi anayofanya. Amethubutu kupunguza mashamba ya wakubwa ili wanyonge tufaidi ardhi yetu ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda niseme moja na naomba serikali ilichukue. Mwaka 74 aliyekuwa mbunge wa Monduli wakati huo Sokoine akishirikiana na rais wa wakati huo Nyerere walitoa ardhi kubwa ya watu wa Monduli ili iwe chini ya jeshi iweze kutumika kwa mafunzo ya kijeshi na malisho ya mifugo ya wananchi wa Monduli, na tukaridhia jambo hilo. Mwaka 88 baada ya kurudishwa tawala za mikoa na kuwepo wakuu wa mikoa, baadhi ya watu waliingilia kwenye ardhi ile na kujimilikisha kinyume na utaratibu. Mwaka 2014 wakati Jenista, Mheshimiwa Jenista na kamati yake ile mliounda wakati na kina Sendeka wakaja Monduli. Tukaita mkutano mkuu wa wananchi wa Monduli. Tukasema ardhi yetu ile ni salama ikiwa chini ya jeshi kuliko kuacha ikiwa wazi. Wale watu wameendelea kuzunguka katika wizara mbalimbali wakitafuta kulipwa fidia, na baadhi ya watumishi wasio waaminifu wanashirikiana nao. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, usikubali ardhi hiyo tulitoa kwa jeshi mwaka 74, walioingia mwaka 88 walivamia. Sisi tunafikiri tuko salama tukiwa kwenye mikono ya jeshi letu la ulinzi na usalama. Na Monduli ni sehemu ya majimbo machache ambao sisi tunaheshimiana sana na jeshi. Msituletee manyang'au na wezi wa ardhi yetu. Ardhi ibaki chini ya jeshi. Leo tusingekuwa na mahali pa kulisha. Mheshimiwa Spika, ukienda Monduli kutoka Makuyuni mpaka Dukabovu upande wote wa chini mpaka Loksale kwenda Tarangire ni eneo ambalo wanajeshi wanafanyia mazoezi, na sisi mifugo yetu imeponea maeneo hayo wakati wote. Hawa wanaotafuta fidia wako 42, hawawezi kuhatarisha uhai wa wananchi wa Monduli wanaozidi 100,000, 200,000, haiwezekani. Kwa hiyo kwa sababu hatukutani nao kwenye hizo korido, si maamuzi ya Monduli wala wananchi wa Monduli. Sisi tunachosema ardhi ibaki kuwa chini ya jeshi,
Kuhusu utaratibu,
Asante
kwa sababu
Mheshimiwa
sana.
iko salama ikiwa chini ya jeshi.
Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Julius Kalanga.
Mheshimiwa
Kuhusu utaratibu.
Muda wako umeisha.
Spika, naunga.
Asante sana, tunakushukuru sana.